Meli ya Norwegian Dawn inayomilikiwa na Norwegian Cruise Lines ndiyo meli ya kwanza kuwasili katika bandari ya Mombasa mwaka 2024. Meli hiyo iliwasili katika bandari hiyo kutoka nchini Ushelisheli ikiwa na abiria 3,225 na wafanyikazi wa mataifa mseto. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari hapa nchini, Kapteni William Ruto, KPA na washikadau wakuu watafanya kazi pamoja ili kuhakikisha wanaimarisha huduma za bandari ya Mombasa, akisema kuwa KPA imewekeza pakubwa katika maendeleo ya miundombinu ili kusaidia katika ukuaji wa utalii wa meli.
We are here to support the cruise tourism. And you can see the kind of infrastructure that we've put in place as KPA. It is to support the cruise tourism. I want to assure the ship captain, the staff captain, that the port of Mombasa is safe. And we are here to support the tourism.
Mkuu wa meli hiyo, Kapteni Asen Yurov, raia wa Bulgaria, alisema alifurahishwa na mapokezi ya meli hiyo hapa nchini Kenya.
Thank you for the nice welcome and the dancers and the organization, and obviously high authorities were involved today in our first call to Mombasa, and we really appreciate your efforts and everything that you organized for us. Thank you.
Baadhi ya maajenti wa ndani wa meli hiyo walisifia bandari ya Mombasa wakisema kuwa imeimarika na kuwa kama bandari ya kimataifa ya kitalii.
We are happy as a country to see that tourists are coming to our country, and this gives us confidence in the economy which we are trying to build. We've really had setbacks in the past, but currently I have to say that security is okay. We are doing very well. As you can see, we have a cruise terminal here which we've put in place. So we are welcoming more vessels to Mombasa.
Naye mjumbe wa kamati tendaji ya kaunti ya Mombasa anayesimamia utalii na biashara, Mohamed Osman, ambaye alifika kuwakilisha gavana wa Mombasa katika hafla ya kuwakaribisha, alikariri azma ya kitengo cha ugatuzi kuifanya Mombasa kuwa mahali pazuri pa kuegesha meli.
And on top of that one, we want to congratulate our Kenya Tourism Board, we want to congratulate the KPA for all these ones. It is a part of growing our cruise tourism, and this is just the beginning. Last month in December, we also received a cruise ship, and we hopeful next month also MSC is coming back here. So as Mombasa County, ours is to build a conducive environment for tourism growth, and we want to work with all stakeholders and to know that Mombasa is going to be a premier destination.
Caro Christopher, Undugu TV.